Wanapangani, kazi kubwa inayofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan na kazi kubwa inayofanywa na Dr. Hussein Ali Mwinyi kule Zanzibar ni ya kupigiwa mfano. Wanafanya mambo makubwa ndani ya kipindi kifupi, mambo ni makubwa sana. Chaka hili la muungano, muungano wetu uko salama na muungano wetu tutaendelea kuulinda kwa namna zote. CCM oye! Hatuwezi kukubali mtu ashike hivi vitu. Tuna neema kubwa hapa Pangani. Kuna Wazanzibari wangapi hapa wameishi, wamezaa, wameoa, wamejukuu, Na kule Zanzibar tunao wengi tu watu wa huku. Ukienda popote Manyoni kule unakuta Waarabu kule, Wazanzibar kule wanapiga Kinyamwezi, wala wamesahau kabisa. Raha kweli kweli, wallahi. Hii ndio Tanzania na hii ndio viongozi wetu, waasisi wetu, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mzee Abedi Karume. Wazee hawa walifanya kazi kubwa sana. Mungu awalaze mahala pema peponi. Serikali hii ya Chama cha Mapinduzi, sisi tutaendelea kufanya vizuri, na mimi niwahakikishie, chama chenye hadhi ya kuongoza nchi hii hakitatokea kama sio Chama cha Mapinduzi. Lakini mlezi, naomba nilee hapa wale ambao wanapita pita. Mbunge wa hapa anajulikana, eh? Ni Juma Aweso na ni waziri wa maji. Mheshimiwa Rais ametupa heshima nyingine, manake yeye aliomba ubunge, waziri hauombwi. Waziri ni maono ya kiongozi mkuu wa nchi, lakini Mheshimiwa Rais akasema hapana, huyu tusimtumie Pangani tu, atumike Tanzania nzima, anawahudumia Watanzania wote. Wizara nyeti mno. Sasa heshima hii ambayo Mheshimiwa Rais ametupa, na nyinyi mmethibitisha kwamba ndani ya jimbo pia anafanya kazi nzuri. Sasa hawa wanaopita pita wanapita wanataka nini? Wasubiri, muda haujafika. Lazima kila mmoja akiri. 2024 tuna jambo letu ambalo litaindicate vizuri 2025. CCM oye!
Mlezi, kwenye ziara ile tuliyoifanya na wenzangu, tumeona mambo makubwa ya kimaendeleo yaliyofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye huduma za jamii, elimu, afya, maji, lakini miundombinu ya barabara, nishati ya umeme. Tumeona mambo mazuri, lakini pia tumeona miradi kichefuchefu ambayo serikali imeleta fedha nyingi, rais ameleta fedha nyingi, baada ya wabunge hawa kupigania kuomba kwa Mheshimiwa Rais, rais akaleta fedha, lakini wapo wajanja wachache, fedha zile wamezila, miradi haikukamilika. Tumeyaona hayo Korogwe vijijini, tumeyaona hayo Kilindi, tumeyaona hayo maeneo mengine ya Lushoto na maeneo mengine ya Handeni. Tukatoa maelekezo, lakini pia katika kutekeleza maelekezo hayo, Mheshimiwa Mlezi, yako mambo ambayo yamekuwa yako nje ya uwezo wa mkuu wa mkoa. Nikawasiliana na wewe na wewe ukawasiliana na mamlaka husika, hatua zimeweza kuchukuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa nidhamu kwa watumishi wa serikali na wenye kupewa dhamana ya kusimamia miradi kwenye mkoa wetu wa Tanga angalau imeanza kutengamaa. Pia niseme kwa kinywa kipana kama nilivyosema eneo mengine, ndugu Mlezi, tulikopita, kwamba wote ambao rais analeta fedha za miradi, baada ya kutekeleza miradi hii wao wanakula fedha za serikali. Kiukweli sisi ndani ya mkoa wa Tanga hatuwezi kukubali fedha hizo, tutazitapika kwa njia yoyote ile, kwa sababu tunaamini miradi isipokamilika, wananchi wasipopata huduma, Ndio pale wananchi wanapokisulubu Chama cha Mapinduzi uchaguzi unapofika. Sisi hawa hatuwezi kukubali. Uchaguzi ukifika hakuna kiongozi yoyote mwenye dhamana ya serikali, kama ni mkuu wa idara, mkuu wa taasisi, anayesimama jukwaani kuomba kura zaidi ya kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, zaidi ya mwana CCM mwenyewe. Kwa sisi tunaoomba kura, sisi tunaokipigania chama chetu, twajua wakati wa uchaguzi ukifika inakuwaje. Ndugu Mlezi, nasema haya nikuthibitishie. Sasa nina dhamana ya mkoa mzima wa Tanga. Idadi ya vitongoji vyake ni vingi sana, idadi ya vijiji vyake ni vingi sana. Nikuhakikishie kwa ushirikiano na umoja tulionao ndani ya chama chetu, kwa namna tunavyojenga chama chetu kuwa imara zaidi, ndani ya mkoa wote wa Tanga hapatapotea kitongoji wala kijiji. Ni zile taratibu tu za nchi yetu kwamba tusubiri tarehe ya uchaguzi ni hii. Tuko tayari na uchaguzi wakati wowote, saa yoyote.
Lakini niwahakikishie Wanapangani, nikiwa kama mkuu wa mkoa, tunakwenda kuijenga Pangani iliyo njema zaidi kuliko wakati wowote. Niwahakikishie Wanapangani, Pangani ya neema inakuja, ni swala la muda tu. Ameisema hapa kamisa wa CCM wa wilaya, barabara ya Tanga Pangani, Pangani Sadani. Barabara hii sio ya kiuchumi tu, lakini pia kijamii ni barabara ya maana sana. Na hapa kwenye mto tunakwenda kuweka daraja, watu waweze kuteleza laini kabisa kama mgongo wa ngisi, kusiwe na shida. Mheshimiwa Mlezi, barabara kwetu sisi tunapambana sana na mwenyekiti wangu, DC wangu, mbunge wetu, tujitahidi sana kama ambavyo ahadi tumeiweka, na ahadi itakuwa ni yenye kuulizwa, inna ahada kana masula, tusije kuulizwa. Barabara hii tuikamilishe kabla ya uchaguzi 2025.
Ya kufungua mkoa wa Tanga kama lango kuu la uchumi Afrika Mashariki. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakupongeza sana kwa kazi kubwa na nzuri unaofanya na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tunakuahidi sisi vijana tuliokuwa chini yako tutakupa ushirikiano wa kutosha kabisa. Mwisho, Mheshimiwa Mlezi, tunaomba utufikishie salamu za shukrani kwa Mheshimiwa Rais kwa mambo makubwa aliyotufanyia. Moja, ujenzi wa barabara ya lami ya Tanga Pangani Sadani Bagamoyo. Barabara hii ya Afrika Mashariki kilomita 50 bilioni 67.4. Lakini pia anajenga daraja la Mto Pangani mita 525 pamoja na kilomita 25 kutoka Bweni kwenda Tungamaa bilioni 82.19. Lakini pia anajenga barabara awamu ya tatu kutoka Tungamaa kwenda Mkange Bagamoyo kilomita 95 bilioni 94.5. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Sasa wakandarasi wako site, matarajio barabara hii ifikapo 2025 itakuwa kwenye kiwango cha lami. Nini maana yake? Maana yake sasa wananchi wanaotoka Lunga Lunga Mombasa kuja Horohoro Tanga Pangani watakuwa wanatumia barabara hii kuelekea Dar es Salaam. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.